Amolo Odinga. Sorry, sorry, thank you.
Haya, haya, enda soba bogen asholeng, naweza kuketi. Maaskofu ambayo wameandaa hii karamu ya leo ya maombi na wananchi yote ambayo wamehudhuria siku ya leo, hamjambo tena. Sasa kabla sijaendelea mbele, kuna viongozi hapa ambayo hawakutajwa, nataka tu nitaje jina yao, wanasimama: Rashid Mzee, John Ketora, Gideon Toimasi, Andrew Mnesha, William Ole Kimikai, Kuraine Jackson, Tinga Emmanuel, Christine Marashwa, iko rafiki yangu hapa Daniel Ole Osoi. Osoi iko wapi? Sioni. Alafu mzee Cheupe, huyo mzee wangu kutoka huko Namanga. Hawa ni wengine ambayo walihusika hapa. Nataka nichukue fursa hii kwanza kutoa shukrani sana kwa Bishop Meli, huyu mzee huyu. Yeye alikuja kwangu tukaongea na yeye na wakakubali ya kwamba wataandaa hii karamu ya siku ya leo iwe ni karamu ya maombi ili tuombee taifa la Kenya. Na wakafanya mpango mzuri sana. Wameweka leo, ukiona ile program wanasema leo wataombea peace and justice. Pili, national dialogue. Tatu, economy, uchumi. Nne, international peace between Israel and Palestine. Haya ndio ilikuwa ameweka kama theme ya leo, ya siku ya leo. Hawa ni watu ambaye wana busara, tena ni watu ambao wanaangalia mbele zaidi. Amesema peace and justice because you know the late Reverend Desmond Tutu wa South Africa alisema without justice there can be no peace, no development. And that's why they say truth, peace and justice. Sasa leo wameombea truth, peace and justice hapa siku ya leo. Pili, wameombea national dialogue. Ati national dialogue ambayo sasa imefika katika kiwango ambayo iko very critical. Alafu tatu, wameombea mambo ya uchumi. Uchumi ambayo imeathirika hapa kwetu kabisa. Uchumi umeathirika, lakini wameombea tu bila kuguza ni sababu gani. Lakini mimi nataka kunukuu kitabu ya Luka, Luka 3 fungu la 10 mpaka 13. Various groups came to John the Baptist to ask what they need to do to be saved. And at verse 13, the one tax collector asked, "Teacher, what should we do?" He answered, "Don't collect any more than you are required to do. Don't collect any more than you are required to do." Hiyo ni Yohana. Next, maaskari waliuliza, askari moja hizo, "What should we do?" Reply, don't extort money.
And don't accuse people falsely. Hiyo ni maaskari. Msisimame kwa barabara na kutoza watu ushuru pale, unachukua kitu kidogo. Na tulianza titoa kitu kidogo, baadaye wakapandisha akasema toa kitu kikubwa, bado ni TKK. Mwishowe akasema toa kila kitu. TKK. Sasa leo umefanya vizuri zaidi kukaa na sisi hapa na kutuombea vile mmeombea sisi. Nafikiri ulimwengu yote imesikia yale ambayo mmeyasema siku ya leo. Sasa uchumi yetu imeathirika. Wakenya wanalia kila mahali, sababu ushuru inapandishwa kila siku. Juzi mnasikia wanazindua ile mpango ya matibabu, alafu hiyo sasa tena vile vile inaletwa ushuru nyingine, na hiyo vile vile inaletwa bila mpango yoyote. Wanasema hii ndio itakuwa ni ati Ruto Care. Sisi tulikuwa na Baba Care kama wanaazimio, tulikuwa na Baba Care ambayo ilikuwa mpango tulikuwa tumeweka vizuri sana, vile watu wetu wangepata matibabu bila tatizo lolote. Na inafanyika katika nchi nyingine katika bara ya Afrika hii bila kutoza watu ushuru, bila hao watu wanatoza watu ushuru. Inafanyika. Tuliongea juu ya mambo ya kina mama ambayo wana watoto na hawana mabwana, single mothers, single parent mothers. Na tulisema vile vile sisi tutawasaidia tukishika hatamu ya utawala. Hiyo mpango tulikuwa tumepanga vizuri sana na wataalamu wetu. Sasa yale yote bado tumeweka kwa store. Hao watu walitoa ahadi mingi zaidi na bado wanatoa ahadi kila siku, lakini ahadi tupu ambayo haina maana yoyote hata kidogo. Sasa sisi tunaambia nyinyi ya kwamba tunataka kuona kama Kenya inaendelea mbele. Vile vile tumesema tunataka kuona kama kuna amani katika taifa letu, na vile vile amani kwingine kule. Hapa tumeombea leo nchi ya Palestine na Israel, lakini mambo ya Palestine na Israel mpaka kweli julikane. Amani hawezi kuja pale mpaka wale wa Palestina wapate haki yao. Permanent residence and recognition of the right of Palestinians to exist as a free and independent people. That is what is not being said. People are taking issues and taking sides. You see a president going there and standing this other side and condemning the other side. When bombs are being dropped, schools, hospitals, patients are being bombed in their sick beds. These are issues that need to be recognized and need to be condemned by all civilized humanity. That is when you can have peace. We here in Kenya cannot live in peace if people continue to starve, if people continue the way things have been going, the way they're going. They mentioned to you what happened in Mavoko. Tulienda Mavoko, tunakuta askari wametolewa kazini, wamewekwa pale, wameshika doria, wanasema hamwezi kuingia ndani, ati kazi inaendelea. Kazi ya kubomoa manyumba sio kazi ya polisi. Askari hawezi kuajiriwa kwenda kulinda wale ambao wanabomoa manyumba ya watu bila kujali nini consequences. Watoto wanakaa pale hawana makao, mvua wananyeshewa. Shule zinabomolewa na kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani wako pale. Mahospitali, dispensary zinabomolewa. Makanisa Zinabomolewa nyumba ya Mungu. Na wewe ulisema wewe ni mtu wa Mungu. Kila Jumapili nakwenda kupiga siasa kwa kanisa. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. My foot. Unafiki katika taifa letu. Hawa ni wanafiki kamili kabisa. Sasa hiyo kampuni ambayo ilichukua hiyo ardhi hawakulipa chochote. Maekari maekari ati 4,000 na kitu. Wanasema wanataka kuuza. Kama walikuwa wanataka kuuza, mbona wakaenda kauliza wale watu kama wanataka kulipa? Kwanza wanaboma manyumba, wamechukua loan kwa mabenki kujenga manyumba, unakwenda kujibomoa nyumba yao, alafu unasema unataka kuuza. Kama hiyo sio unyama, unyama si iko wapi tena? Sasa Wakenya wamepata shida mingi zaidi. Mwaka moja ambaye jamaa hao wamekuwa kwa serikali, Wakenya wamepata shida. Pata shida. Lakini bado unaona vile wanazidi. Bunge sasa imeshikwa mateka. Bunge imefinywa makende. Imekuwa ni hanisi. Wabunge hao wanapata pesa lakini hakuna kazi wanafanya. Mswada inatoka kule Ikulu inakuja kwa bunge inapitishwa ndani ya sijui saa moja peke yake. Unaambiwa ya kwamba hakuna saa ya kuongea. Tulipokuwa kwa bunge, wakati bunge ilikuwa bunge, bill ikiletwa kwa bunge inaweza kuchukua hata siku wiki moja mzima, bill moja, ili wajumbe wapate nafasi ya kutosha ya kuzungumza juu ya hiyo bill. Siku hizi wanaleta mabills mbili siku moja. Wanaambiwa ya kwamba saa ni kidogo, dakika 5 peke yake. Dakika 5 ukianza kusimama kuongea namna hii, baada ya dakika 3 taa ya kwanza imeanza kutoka. Dakika 5 imekuwa nyekundu, kaa chini. Baada ni may the mover be called upon to reply. Wanapitisha. Bunge haina kazi. Wanapeleka Mombasa kukaa kule kwa mahoteli. Wengine wanapewa pesa kwenda Australia, kwenda huko New Zealand, kwenda huko Ireland na bibi yako na hata girlfriend yako, ili mambo ipite katika hii bunge. Bunge imeshika mateka na mahakama vile vile imeshika mateka. Mahakama sasa wanapewa hii petition namna hiyo, wanapitisha tu. Wanapitisha tu. Kama hii kesi ya Mavoko, Kalonzo ameenda kule mbele ya mahakama. Wanakataa hivyo hivyo tu namna hiyo. Hawezi kusimamisha kwa sababu amri imetoka Ikulu. Kule ndio tumeenda. Na tunaendelea mpaka kule ambayo ilikuwa inaitwa Baba na Mama, ambaye ni mtukufu rais anaitwa mtukufu rais, juu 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 zaidi. Tunaelekea eneo hiyo. Sisi tumesema hatuwezi kukubali. Wameniambia mimi nisijamaze. Sio mimi nisijamaze. Eh? Nisijamaze. Mimi siwezi kunyamaza. Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya, kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Manake Wakenya walipigania uhuru hii kwa damu mpaka uhuru ikaja. Pale tuko hapa, mmesikia Gavana Lenku ameongea juu ya Wamasai wameingiza Wakenya wengi zaidi. Nchi ya Masai ilikuwa kubwa kutoka kule Loitokitok, Kilimanjaro, Mlima Kenya hiyo, mpaka kule Mlima Elgon. Hii yote ilikuwa ni nchi ya Masai. Ukienda hivi natoka Bungoma, hiyo Bungoma ilikuwa inaitwa Bangomek Kimasai. Walikuwa naishi huko. Kakamega ilikuwa inaitwa Kakmek. Hiyo ndio namna hiyo. Hii ukitoka kule ziwa ya Victoria kule pale Jaluo na vua samaki huko, yote ilikuwa nchi ya Masai yote hiyo. Hiyo Migori yote ilikuwa ni nchi ya Masai mpaka kuja pande hii.
Toka pande ile Ngare Baringo, kwanza iko Uasin Gishu huko Eldoret, alafu kule Ngare Baringo, Ngare Nakuru, Ngare Naivasha, Ngare Nairobi, hapa hii yote hii ni nchi ya Masai yote. Lakini Masai wamekubali kuishi na Wakenya wengine. Wazungu waliwavuruga, baadaye uhuru ikaja na wakakaribisha Wakenya wengine kuiko pande hiyo. Lakini kitu tumesema ni ya kwamba heshimu haki ya watu ambao wamepata pale. Kuna wenye nchi na kuna wananchi. Wenye nchi na wananchi. Wenye nchi ni watu ambao walikuwa wasilia hapa ambao walipata hapo. Ukiingia pale sasa wewe ni mwananchi, kaa nao kama mwananchi pamoja. Lakini usikuje pale ulete ulafi, alafu ulete mambo uchachari, kuchochora mambo pande ile na kunyakua ardhi ya wengine. Na vile vile usiwe pale unasema sasa wewe unataka kuwatawala. Vile Lenku amesema ati tuhakikishe kwamba Wamasai wako na haki ya kuwa na uongozi katika eneo pale ambapo wanaishi. Sio ya kwamba wanakuja na wanatawaliwa na watu wengine ambao ni wageni wamekwenda pande ile. Hiyo tutahakikisha kwamba imefanyika. Huyu Bwana Lenku ni mtu mungwana, anaongea kwa upole sana, lakini yeye anaangalia mbali zaidi. Ndio sababu niliangalia yeye nikasema huyu jamaa anaweza. Anaweza. Na nilikuwa na yule mwingine ambaye akiangalia pande hii anaona ni mrembo, pande hii anaona mrembo. Eh? Ati njia mbili ilishinda fisi kufuata. Eh? Fisi alikuwa anafuata nyayo ya swara. Anaangalia nyayo ya swara anafuata, ananusa, anasikia harufu anafuata. Akafika mahali ambaye hiyo nyayo zimepanda, zingine zimeenda kulia, zingine kwenda kushoto. Akinusa pande hii anasikia harufu, pande hii anasikia harufu. Sasa akashindwa aende kushoto au kulia. Akaenda namna hii. Akapasuka msanda. Lakini Lenku akishaamua tunaenda, tunaenda pamoja. Shukrani sana kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Ni kama na Judy hapo, Pareno huyo ni mama wetu. Sasa huyo Pareno tumekuwa naye sana, hata amekuwa mpaka kwa Yala kule nini kule Arusha. Yeye ni mama shupavu kabisa. Na vile vile mko na mjumbe wenu huyu Maimai. Yeye nilimkuta naye huko pande ya Seattle, Marekani. Ameishi huko miaka 30 kule Seattle. Sasa amerudi hapa. Karibuni sana na asanteni sana kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Sisi mama huyo bwana yake nilikuwa na yeye, alimwambia nyinyi huyo mama huyo kwa muda mrefu sana kwa mambo ya ukombozi wa nchi hii. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Kwa hivyo nimeona Waislamu wenzangu, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko pamoja na Waislamu wamekaribishwa, Wahindu, kila mmoja tumekaribisha katika taifa letu. Sisi kama Wanaazimio tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo nasema Azimio inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Asanteni sana, Mungu awabariki.